Hadithi inasema ya kwamba kule zamani sana kulikuwa kuna malaika aliyekuwa anajulikana kwa jina la Valak, lakini malaika alikataliwa na Mungu, hivyo akatupwa kuzimu. Lakini baada ya miaka mingi kuweza kupita, kulikuwa kuna mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Duke. Huyu priest aliweza kumtoa kuzimu huyu Valak, na kabla nia yake kuweza kutambulika zaidi, e bwana, baadhi ya mapristi kutoka Catholic waliweza kumuwahi huyu mwamba na kummaliza, hivyo wakafanikiwa kuweza kumzuia huyu Valak. Lakini leo baada ya miaka mingi pia kuweza kupita, e bwana, baadhi ya mapristi ambao walikuwa wanatoka ndani ya familia ya Mtakatifu Lucy, e bwana, anaanza kuangamizwa moja moja na huyu demoni ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Valak. Hapa ndipo Sister Irene akapewa kazi ya kwenda kumtafuta huyu demoni ili apate kutambua ni nini ambacho anakihitaji zaidi huyu mwamba. Sister huyu baada ya kuweza kufanya uchunguzi wake aligundua ya kwamba huyu demoni alikuwa anahitaji macho. Macho haya ni kwa ajili ya kazi gani? Lakini pia haya macho alikuwa ni ya nani? Haya ni maswali ambayo majibu yake tutayapata ndani ya hii filamu bwana. Kitasa kinakwenda kwa jina la The Nun sehemu ya pili, na filamu inaanza mnamo mwaka 1956 ndani ya nchi ya Ufaransa. Tunaanzia kwenye kanisa moja ambalo lilikuwa linatambulika kwa jina la Tarason. Bwana, ndani ya hili kanisa tunakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Jack akiwa na Father Noiret. Hivyo leo bwana, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na majukumu yao ya kila siku hapa kanisani, bwana, ghafla mtoto huyu aliweza kusikia kama vile kulikuwa kuna migongano chini kabisa hili eneo. Father huyu pamoja na mtaalamu wetu Jack wakaelekea paka ndani ya hili kanisa kwa ajili ya kwenda kuangalia ni nani ambaye analeta usumbufu. Bwana, huyu father siku hii ya leo aligeuzwa ndafu ndani ya hili kanisa, lakini Jack yeye aliachiliwa akaweza kutoroka ndani ya hili eneo. Sasa hebu kabla tujaendelea tuwekane sawasawa hapa kidogo. Miaka kadhaa iliyoweza kupita, bwana, sister aliyekuwa anatambulika kwa jina la Irene alipewa kazi ya kwenda kupambana na demoni katika jengo moja la watawa ambao lilikuwa anatambulika kwa jina la Mtakatifu Katha. Ndani ya hili eneo bwana, kati ya watu waliokwenda kupambana na huyu demoni alifanikiwa kuweza kutoka bibie Irene peke yake. Hivyo bibie huyu katika kutoka kwake alifanikiwa kuweza kusaidiwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Morris. Mwamba huyu hatufahamu zaidi ni kivipi basi aliweza kumsaidia huyu bibie. Nadhani majibu tutaweza kuyapata zaidi hapo mbeleni, hivyo tuendelee na kitasa. Bibi huyu Irene baada ya kuweza kupona kwenye lile tukio, kwa sasa alikuwa anafanya kazi kwa uweredi ndani ya shirika hili la Catholic, na kwa sasa alikuwa amejenga urafiki mkubwa pamoja na bibi mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Debra. Huyu yeye bwana alikuwa hana imani sana, unaweza ukaona ya kwamba hata jani yeye alikuwa analipuliza kama kawaida. Na kwa upande wa Morris, yeye alikuwa anafanya kazi ndani ya shule moja ya boarding, na kwa sasa alikuwa amejenga urafiki mkubwa pamoja na bibi mmoja mwenye asili ya Kiirish aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sophie. Lakini pia huyu mwamba alikuwa na ukaribu mkubwa pamoja na mama huyu bibi alikuwa anatambulika kwa jina la Keti. Usiku mmoja, kipindi ambacho bibi huyu Irene alikuwa amelala, aliweza kuota ndoto kama vile mtaalamu wetu Morris amemtokea na kumuomba msaada aweze kumsaidia. Bwana, hili swala liliweza kumshangaza sana bibi huyu Irene, lakini asubuhi na mapema siku hii ya leo aliweza kuitwa na kardinali kiongozi wa hili eneo, na kisha akapewa kazi ya kwenda kufanya uchunguzi juu ya majanga ambayo anawakuta mapristi katika bara hili la Ulaya. Hivyo bibi huyu akapewa kazi na huyu kardinali ya kwenda kutafuta ni kipi ambacho huyu demoni alikuwa anakihitaji, na bibi huyu aliweza kuchaguliwa kufanya hii kazi sababu yeye ndiyo mtu pekee aliyeweza kupona katika sakata la kuweza kupambana na huyu demoni miaka kadhaa iliyoweza kupita. Hivyo bibi huyu kipindi ambacho alikuwa anafanya hii safari bwana, siku hii ya leo rafiki yake kipenzi Sister Debra naye akaungana naye kuweza kwenda kumsaidia katika hili sakata pasina kujua hatari iliyopo ndani ya hii safari. Lakini bibi huyu Debra akamwambia Irene ya kwamba nahitaji kwenda kwenye hii safari ili nikapate kuona miujiza halisi itakayonisaidia kuwa na imani. Hivyo safari ikaanza kwa watu hawa wawili, na safari yao ya kwanza kituo chao kiliwapeleka mpaka katika lile kanisa lililokuwa linatambulika kwa jina la Tarason ambalo yule father aliweza kugeuzwa ndafu. Lakini wakiwa hapa bwana, sister huyu Irene aliweza kuona maono ya yule mtoto Jack akiingia hili eneo na kuweza kumuonyesha rozari ambayo ilikuwa inamilikiwa na yule father aliyeweza kugeuzwa ndafu kule mwanzoni wakati filamu ilipokuwa inaanza. Maono ya huyu bibi alikatishwa pamoja na bibi Debra. Hapa wakaendeleza harakati zao za kuweza kufanya uchunguzi. Safari yao iliwapeleka mpaka kwenye chumba cha yule father aliyeweza kugeuzwa ndafu, ambapo hapo aliweza kukutana na picha ikimwonyesha Mtakatifu Lucy, na hapa bibie Irene akaanza kumpatia hadithi kidogo bibie huyu Debra na kumwambia kwamba huyu mtakatifu unayemuona kwenye hii picha aliweza kumalizwa na wapagani miaka mingi iliyoweza kupita, na wapagani baada ya kuweza kumaliza huyu Lucy waliweza kutoa macho yake mawili. Lakini pia huyu bibi Irene akaendelea kumuuliza Huyu sister ambaye alikuwepo katika hili eneo juu ya mashahidi waliokuwepo sehemu hii siku ile ya tukio. Hapa Irene akaambiwa kwamba kulikuwa kuna kijana aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jack, lakini baada ya lile tukio mama yake hataki kabisa mwanae aweze kuulizwa juu ya hili tukio. Lakini pia kulikuwa kuna mfanyakazi mmoja wa kiume ambaye yeye huwa ni msafiri wa kutembea kutoka eneo moja kwenda lingine. Mwamba huyu ambaye alikuwa na KA la jina aliyokuwa anatambulika kwa jina la French. Bibie huyu baada ya kuweza kusikia hizi taarifa akatambua kabisa huyu mwamba aliyekuwa anamuongelea alikuwa ni mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Morris. Hapa bibi akakumbuka miaka kadhaa iliyoweza kupita baada ya kuweza kutokea lile tukio ndani ya lile jengo la watawa na kuweza kusaidiwa na huyu mwamba Morris. Bibi huyu aliweza kumuuliza huyu mwamba anahitaji kuweza kufanya nini. Mwamba huyu aliweza kumjibu na kumwambia kwamba anahitaji kuelekea katika sehemu ya Hungary. Hivyo hapa bibi huyu kabla ya kuweza kuachana na huyu mwamba aliweza kumpatia mbegu za nyanya na kumwambia kwamba kwa kuwa wewe unahitaji sana kuwa mkulima, hivyo ninakupatia mbegu hizi za nyanya ili ukaanze maisha mapya. Bwana, hapa bibi Irene akamwelezea kidogo bibi Debra kitu ambacho kiliweza kutokea siku ile na kumwambia kwamba Morris alikuwa ni mwenyeji wao, lakini pia huyu mwamba aliweza kurudi kunisaidia kipindi ambacho nilikuwa nimedondokea ndani ya maji. Lakini pia hapa Irene pamoja na Debra akapata kungamua kitendawili na kusema ya kwamba huenda siku ile ambayo mtaalamu wetu Morris alirudi kwa ajili ya kuweza kumsaidia bibi Irene, yule demon Valak aliweza kuingia ndani ya mwili wa mtaalamu wetu Morris na kuanza kutumia jinsi atakavyo. Hivyo unaweza ukasema ya kwamba Morris kwa sasa alikuwa anaendeshwa na yule Valak, na hapa kila sehemu ambapo atakuwepo mtaalamu wetu Morris, hivyo Valak naye atakuwepo ndani ya hilo eneo. Na kwa kuwa Morris alikuwepo katika shule hii ya boarding, hivyo unaweza ukasema ya kwamba Valak naye atakuwepo katika hili eneo. Mwamba shuleni hapa alikuwa anafanya kazi kwa uweredi, lakini pia alikuwa ameotesha mti wa nyanya na watu pasina kujua kwamba huyu mwamba alikuwa amekuja hili eneo pamoja na Valak. Bwana, siku hii ya leo Bibi Sophie aliweza kuchukuliwa na wanafunzi wenzake ambao walikuwa ni watukutu sana na kupelekwa katika eneo moja ambalo lilikuwa limefungiwa kutokana na matukio ambayo yaliweza kutokea miaka kadhaa iliyoweza kupita. Sehemu hii bwana, kulikuwa hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuweza kufika. Hawa ungwana baada ya kuweza kumfikisha huyu bibie katika hili eneo, akamwambia kwamba aweze kuangalia kuna picha ya mbuzi iliyokuwepo pale mbele, na bibie huyu akaambiwa ya kwamba na endapo asipoangalia macho ya yule mbuzi, basi shetani atakuja kumuinda na kuweza kumwangamiza. Bibie huyu Sophie kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuangalia yale macho bwana, hawa waungwana waliweza kuondoka hili eneo, lakini ghafla jua likaanza kupiga kwenye yale macho, kitu ambacho kikapelekea macho haya kuweza kutoa miale miekundu. Hii iliweza kumshtua sana bibi huyu Sophie. Lakini huku upande wa pili kwa bibi Irene pamoja na Debra siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anaongea na mtu wa mapokezi katika hii hoteli bwana, Irene baada ya kuweza kutoka kwa upande wa nje alifanikiwa kuweza kukutana na Jack, na bibi huyu kwa kuwa alikuwa anahitaji kuweza kuongea na huyu mtoto bwana, hapa akaanza kumfuatilia sehemu ambapo alipokuwa anakwenda. Safari yake ikampeleka mpaka sehemu ambapo kulikuwa kuna magazeti mengi ya kutosha, ambapo hapa bibi huyu akaanza kuona ile story ambayo ikimuonyesha yule Mtakatifu Lucy akiangamizwa na wale wapagani miaka mingi iliyoweza kupita, lakini ghafla bwana aliweza kuzimishwa na Valak. Hapa aliweza kuokotwa na bibi Debra na kupelekwa sehemu ya kuweza kupata msaada, lakini asubuhi na mapema Debra aliweza kumpatia Irene rosari iliyokuwa inamilikiwa na Father Noiret na kumwambia kwamba usiku wa jana aliweza kukutana na yule mtoto aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jack ambaye ndiye aliyeweza kumpatia hilo rosari. Bwana, hapa Irene pamoja na Debra safari ikawapeleka mpaka katika library moja ambapo hapa aliweza kukutana na mwamba ambaye baada ya kuweza kumuonyesha ile rosari akawaambia kwamba hii ni rosari ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu ambao walikuwa wanatoka kwenye familia ya Mtakatifu Lucy, lakini pia demoni ambaye mnamuinda ni demoni ambaye zamani sana alikuwa ni malaika ambaye alitupwa kuzimu baada ya kuweza kukataliwa na Mungu. Mzee huyu anaendelea kutoa hadithi na kusema ya kwamba japokuwa Mtakatifu Lucy aliweza kuangamizwa na wapagani, lakini walifanikiwa kuweza kutoa macho yake ambayo aliweza kuhifadhiwa katika chombo maalum, na huyu demoni alikuwa anatafuta hicho chombo ambacho kilikuwa kina macho ya Mtakatifu Lucy, na endapo akifanikiwa kuweza kuyapata haya macho basi itakuwa ni hatari zaidi. Lakini akamwambia Irene ya kwamba endapo utayapata wewe hayo macho basi unaweza ukayatumia kuweza kumwangamiza huyu demon. Sasa hapa kimbembe kikaja, ni sehemu gani ambapo ataweza kumpata huyu demoni, lakini pia ni sehemu gani ambapo kutakuwepo na haya macho. Mzee huyu baada ya kuweza kusoma vitabu kadhaa aligundua ya kwamba kwa sasa huyu demoni yupo kwenye shule moja ya boarding, shule hii ambayo ndiyo sehemu ambapo alikuwa amehifadhiwa yale macho. Hivyo hapa bibi Debra pamoja na Irene wakaanza safari ya kuelekea katika ile shule wakijua kabisa kwamba sehemu ile ndipo ambapo hata mtaalamu wetu Morris atakuwepo kwa sasa. Baada ya kuweza kufika hapa shuleni, bwana aliweza kukutana na bibi Sophie pamoja na Keti, lakini Morris baada ya kuweza kufika hapa, bwana Irene aliweza kumwambia kwamba kwa sasa ndani yake alikuwa amembeba demon aina ya Valak. Jambo hili liliweza kumchanganya Morris, lakini ghafla Valak aliweza kujidhihirisha ndani ya mwili wake. Jambo hili likampelekea Debra kuweza kumzimisha mtaalamu wetu Morris. Baada ya hapa bwana Sophie aliweza kumchukua Debra pamoja na Irene na kuwapeleka katika ile picha ambayo wanafunzi wenzake walimwambia aweze kuiangalia ndani ya macho. Irene akamwambia Debra aelekee kwenye upande wa nje kwenye yale macho na kisha kuyamulika na tochi. Na baada ya Debra kuweza kufanya vile bwana, kwenye yale macho uliweza kutokea ule mwale mwekundu, na baada ya kuweza kufuata ule mwale bwana, walifanikiwa kuweza kuchimbua kile kifaa ambacho kilikuwa kimehifadhi macho ya yule mtakatifu Lucy, macho ambayo alikuwa anatafutwa sana na huyu demon. Bwana hapa Debra pamoja na Irene wakaweza kugawana majukumu, ambapo hapa Debra akaelekea mpaka kwenye sehemu ambapo alipokuwa analala wanafunzi wa sehemu hii ili kuweza kuwalinda dhidi ya pepo ambaye alikuwa na umbo la mbuzi. Lakini huku upande wa bibi Irene kwa sasa akiwa ameyashika yale macho, bwana aliweza kuvamiwa na mtaalamu wetu Morris ambaye alikuwa anahitaji kuweza kuyachukua yale macho, lakini Sophie aliweza kuchukua kile kifaa chenye macho na kuondoka hili eneo, lakini Morris hakuweza kumwacha nyuma, kwani aliendelea kumfuatilia. Jambo hili likapelekea kuanguka kwa jengo ambalo lilikuwa limeshikilia kengele la hili eneo. Na kipindi ambacho Sophie alikuwa anaendelea kuweza kumkimbia mtaalamu wetu Morris, bwana bibi Debra pamoja na Irene waliweza kufika hili eneo na kuweza kumsaidia, ambapo hapa Debra akaweza kumwambia Irene ya kwamba hakika kwa sasa imani imeweza kuongezeka kwa yale aliyoweza kuyaona, na Irene alianza kuyatumia yale macho kuweza kumdhibiti mtaalamu wetu Morris. Lakini hapa Valak aliweza kumuinua bibie huyu na kuhitaji kuweza kumpiga faya, lakini bibie huyu anagundua ya kwamba naye ni mmoja kati ya mtu anayetoka kwenye familia ya St. Louis, yani familia ya yule mtakatifu Lucy. Hivyo alikuwa na nguvu kubwa sawasawa na macho ambayo alikuwa akayashikilia, lakini pia Valak alikuwa hana uwezo wa kumwangamiza huyu bibie. Valak alifanikiwa kuweza kuyachukua yale macho, lakini hapa Debra pamoja na bibi Irene wakaanza kuomba maombi yao. Kitu hichi kikapelekea bwana wani ya sehemu hii kuweza kugeuka kuwa damu ya Kristo ambayo iliweza kumwangamiza huyu Valak na kumrudisha kuzimu, sehemu ambapo alipokuwepo kule mwanzoni. Hapa kukawa ni mwisho wa matatizo, lakini pia kukawa ni sehemu ambapo mtaalamu wetu Morris amepata uhuru wake, na hakika show hii ilikuwa ni kali kweli kweli. Lakini hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia kuweza kupata vigongo vikali kila siku.